I'm speaking English.
Usiongee English, ongea Kiswahili.
Okay.
TikTok watatusumbua hapo hii.
Samuel Kirubi Muthoni, any mwanamke yoyote ama mwanaume yoyote ambao ni marafiki zako TikTok ambao wamekuwa wana, kwa sababu wewe huwa unaita watu kwa platform yako, na kwa sababu unajua kuongea na watu, ni sisi ndio tunakujanga kusaidia watu. Very rarely do you ever remove money out of your pocket. Na hata ukitoa kwa pocket yako bado ni pesa zetu zinasaidia watu. Alafu unachukua pesa yangu unaenda kununua nayo malaya. After nilikukuta kama umetombana na Beatrice na umetombana na Frida, alafu I stood by you, I've stood by you, but unaniweka kidole kwa mkundu, unachukua pesa yangu unapatia malaya wa kaswende, alafu unasema God, na uwachange kutaja Mungu. Unataja Mungu na unajua na Benta anatombana na kaswende man, na bado unachukua pesa zangu unatumia kaswende. Wewe ni kichwa yako sio tu. Wewe endelea kuenda kwa baa kila siku, endelea kupuliza moshi, endelea kuweka Brolin kwa nyumba yako kama bibi. But nitakwambia tu kitu moja, the next time unapatiana pesa zangu kwa kaswende, itakuwa zangu, hazitakuwa zangu. Yes, hazitakuwa zangu.
Sababu MC Chris alikutusi, mwanaume atakangi julikane analishwa ama amewekwa ama umemtumia pesa. Men don't want that. I'm talking on behalf of all men.
He should behave like a man.
Okay?
He behaves like a fucking pussy.
Wanaume watakangi kujua, let me just, yeah, I mean, wait, please. You know I respect you, manze. Hizi ni gani umeleta hapa? Wanaume hawatakangi kujua kwamba
Sio mimi nilisema, yani hao wanawake wake walisema.
hawatakangi ijulikane, hawatakangi ijulikane.
Nani alisema?
Wewe ulikuja kutangaza TikTok ati umemkuwa mkimtumia hizo pesa the whole of that month.
Why?
So because you are mouthy, that is why ali respond. It was a response to a certain action.
Si ni wa mama wake walisema kwanza, na nikasema ni edit. By the way, Brolin, DJ Brolin, PA wa MC Chris ndiye alisema Chris anapeanga Hannah Benta pesa, na niliuliza Chris hii story kitambo, akasema I swear on my kids lives I don't, na sijawahi tombana na Hannah Benta. Nikamwambia umewahi lala na Rachel Otuoma? Akaniambia rudi kwa TikTok pahali ulipata hizo myopic things uwaulize. Ndio maana niko hapa nauliza watu wa TikTok. Aliniambia rudi TikTok niwaulize.
Ngoja, hebu ngoja.
Nikamuuliza ulitombana na Rachel na unalalanga na Hannah Benta?
Ngoja, hebu ngoja kidogo. Ati unasema ni unyama
Akaniambia nikuje hapa
We nani? Ati watu ni angoja Brobin, sijui Brobin alisema ni Chris alilala alichukua.
gi Rael. Actually nawacho ni iseng'othori gi Rael Otieno aka Rachel Otuoma. To Hannah Benta be inyamoga. To chieng' liel ang'o manotimore e liel? Onyisa ni dog e TikTok kumiwinje gigo idhi penjgi. Donge ema okelo gigi? Donge ema penjo kae? Donge nonyisa ni aduog apenj e TikTok?
Guys, sasa sitaki kuongea. Kuanzia hapa sasa is serious.
An go ka. Kech idhi wacho nariembo wakoni.
I'm not going to talk.
An go ka. Donge gidhi wacho nariembo wayawni akoni.
Hmm?
Nonyisa ni adhi apenj jo TikTok.
Sasa kuanzia hapo sitetemi. Guys,
To sama oneno ka adonjo e live, sama nadonjo e live ogocho ne PA na koywak. Mamu, mamu uko hapa? Mamu panda. Kineno Mamu McQueen kanyo endo tiidhe. Onyisi gima MC Chris nogochone. Kanyise ni ati kik adhi e live kendo kik awuo gi Lady Jacqueline. 4 days ago. To un uparo ga apara ni un ujudge ga ajaja ji lakini ukia. Koro kawuono wakete lela. Mamu, if you're here kuja. And, na kama amekupigia cause nishaona umenitext. Amekupigia akikuwa nini nisiongeleshe Collins. Mwambie anyambe. Don, hata wewe umenitext. Don, mimi hii maisha ni yangu. Don, kama unataka kuniongelesha kuja hapa uongeleshe Collins.
ni Don mgani?
Okubukelo. Don achiel.
Ah, siseme Don King. Ni Don King amekutext.
Ya, ananisumbulia akili hapa hivi. Donge nikech jarabuon no koro nyisogi ni giwuo koda. Nikech he knows those are my friends. Chris Kirubi.
Jana ulikuwa unapanua mkundu kwa nani? Kwa Menes, kwa sababu uliona kitombi yako anabenda na hiyo zuzu duanzi mguu mkono empty, Samir. Ere kaka inya kuong'ori gi nying nyithindi ni pok ing'otho dhakono to osiepegi mong'eyi ong'e ni ing'othoriga. Anto pok ong'otha be onge mand moseng'otha e TikTok ka. So kata ka uyanya kata ka unyiero, unyiero anyiera ng'onya ni intact. Kata ka ting'o ga tienda malo muwacho ni chal gi mlongoti. Onge mand moseng'otha e TikTok ka. Ng'onyni mara kenda be pok obilo e TikTok. Koro ang'o ma gidwaro?
Hey, woi. Lakini mo ya.
Moro be awinjo kawacho kamano ni ati na antiere e club gi ma na antiere e club, na an e club gi Menas. Kama ne uparo ni yanya e nyoro. Samuel, Menas mane iparo ni ati ibiro kanyo ikelo Anabenta gi Jakisii Okembo Nyaribari ma wiye ombachni no. Kawuono ng'ama ne wamiel go kawuono. Kendo arudhora arudho piera matindo gi. Awinjo ka Menas mande otegno kweli kweli.
Guy.
To donge nitie live, donge gise blog? Ni paro ni koro iyuda e live mar Menas koro idwa ba wach. Gi Anabenta okuyu ma wiye ombachni ma min gi rwako kiraka ma ok inyal kata yudo kibuyu e chiro. Koriwore gi Jakisii ma wiye odinore kodino kowako manigi kes Amerka kendo abro dhi e court chieng' modhi e court. Adhi awach kaka en ochot Kenya. Owe dhako Amerka kaka to okawo ng'ony ng'ato ni ati opedho ka ng'ama mo leso mar min gi. Leso mar min gi moyiech.
Guy. Tapenjo no nyamo hana be.
Awinjo mamit, awinjo mamit ma omera awinjo mamit. Menas ong'e miel, omera to odum mamit, odum mamit,
Guy. Imulo chunde.
To obor, ok onyal dundo, ok en stand puth.
Imulo chunde.
Obor, kata ochiek to dende ber to yom.
Imulo ne imulo chunde.
Ok imulo gima chung' mejenga ni. Dhi manye FYP. Ah, wawuog ka ne jogi. Ah, weuru anindi owada. Yanya uru kutieko to unyisa kiny nayanyu kiny.
Jowi apenji dhano wacho ni you are regretting, you are bitter.
No. Gima ok mora ni ok anyal biro ni atiyo to akonyo ng'ato to okawo pesa omiyo chot. Kanyo e kuma ok adwar. Samir nowacho ni biro duoko. Jakisi maonge pesa. Ka 200,000 bail bond ok inyal golo. Iketo 10% iparo ni pok wadak Amerika wakia. Kong'isi ni 200,000 tigolo bail bond manyiso ni ng'ama nokonyi ochulo ni 2,000. Kato mjinga ma wiye odiny ni kawo 50 out of that 50 manyiso ni ne gichulo 150 nikech 50,000 ne osekaw e meka ochulne kato koro udwa pimo wiya. Kuogni koro we wane ng'a dhi chuloni. Nikech meka ok ibi neno ka gi DJ ni ma odino kowako ma ok goth jaode mosik nindo e odi no ka gima ing'ulo ga olaw e mande. Kiswahili manade dhi kucho dhi many Kiswahili e dalau ng'ony guok. Sama un ga e live muwacho dhou, ng'a nyisou ga ni uwach dholuo? Awacho dholuo. E luonge kaendi Collins, luonge kaendi kik okelna.
Apenji ng'ani ne
Odhina kucha.
ng'ani be ne
Donge nyoro ne en e lunch gi Don? Donge nyoro ne en e lunch gi Don? We pok atieko. Donge ni ma e gima nidwaro ero koro akeloni. Donge nyoro ne en e lunch gi Don. Koseketo Don, oketo Don packing ka ng'ony mokano ga e mtoka korwako taulo morwako ga kodhigo e club ka ng'ama wiye odiny. Ng'ato nasenyisi ni an kata kabiro Kenya gik mirwako ga machalo duster miywe go od marogo ok inyal dhi koda go out.
Text penj Mali Safi nigi text. Ito bende wiyi odiny imbe Collins imbe abro dar kodi. Sama naluongi idagi biro donge no wacho ne Mali Safi ni ati odhi ong'iew ne kong'o lakini ok onyal wuoyo e nyinga.
Apenji, no ne.
Sama ne wan ka Menas nyoro nuwinjo ko address obi address kawa. Loiteni huyo D minus kiraka yenu hapa sasa. Ndio hiyo Kiswahili, maana Kiswahili mudhi winjo ka wadhi wacho. Ng'at ma mande bor madhi go tonge. Ondoyo bor gi nyithindo monyuolo mok onegago. In ema inyuolo nyithindo ing'othori inyuolo igo rude. Igo rude to onge kata nyingi e birth certificate mar nyithindi. Kaeto koro idwa gocho ne PA na ni kik adhi ni live. Kik adhi ni live mar guok. Kaeto kendo wiyi rach iwacho ni ng'ato nyalo timo gimodwaro e live ni. Koro atimo gima atimo to aya e date gi Menas kama ne iyenye nyoro. Ng'ama koro ofuwo donge in emitarori kod dhiang' buk. Itarori ka tat meru.
To hebu tulia. Ama jiwacho ni you are so bitter, ni you should move on. Yani
In kimiyo dhako pesa to odhi omiyo ong'othne ibiro winjo maber.
To okay, pesa ni ne en rent koso ne en ang'o?
Rent ne en 37 kende. Amiye ga extra. To un ukasa kaendi gi 102. Penjuru Big Daddy ni en adi. Ng'ani asekone 1.8 million.
Hmm?
Ukasa gi 102. 102 gir mar dwe achiel. Dwe ni kende ma pok akone pesa.
Accumulatively 1.8 million.
Pod kata kogedo ne min gi. Kakao ni 1.2 pod meru odak e ot mopangi. Meru pod odak kapango nang'o? Kata chieng' mane onego bed ni gidhi Dubai donge nowacho ni ati en 100,000. Amiye 120. Donge uwinjo kowacho kaka ocham. Nonego bed ni gidhi gi Xtian. Last weekend nyocha ginyemo e ngemi. Ginyemo kendo fuo malich. Koseywa gike moywa njaga go to odhi duong'o ne Xtian dhoot. To gifuo malich ka gisemetho gite. Oh, Xtian ok yaw dhoot. To en e live. Kagocho ne Brolin, Brolin nyisa ni ong'eyo lakini ok odwa wacho. Udhi ng'otho kuno gi pes mon. Koro dhi ng'oth. Dhi ng'oth. Meka gi koro wabed godo. Tifuo malich, ifuo ka dhok mane ok ochul ne meru. Emomiyo ionge kata gi nyingi mogik igocho ne wuoru. Wuoru ok odwa kata noluongi gi nyinge. Emomiyo iluongi ni Muthoni. Nikech meru no bende nene chodo ong'othe ba onyuoli ok ochulni kata yie.
Wa. Ziet?
Kato ubiro na ka ni 102.
So,
102 anyar Jaluo anya Migori. 102 en gima ng'ato be sungore go. Mano nupenja mar last month. Ok upenja chakre achaki. Penja uru chakre achaki. To ok awach ni ati litna nakowo. Gima ok amor ni ikawo pesa na imiyo ng'at manigi kaswende. Idwa chulo go yadh kaswende.
huh?
Gi HIV test ni manitimo ma hivi hivi cha.
Okope sio chulo kaswende.
Oparo nafuo pok atiyo osiptal. Iparo ni kitucho lweti titang'o na HIV test mitimo gi mabati ming'iewo gi jandiga mokeloni moya e pharmacy to an asedak Amerka. An ok inyal pima kamano kata de dina biro Kenya romo kodi didhi mokawni labs masomo nembni go kenda. Kendo ditimo over 3 months. Iparo ni ati lab test ni ming'iewo gi jandiga no endo I believe kuogni. Ipani wiya tin. Kaeto igocho ne PA na ni ati kik odhi live, kik odhi live, kik odhi live kwani ichula. Abiro dhi live sama adwa dhi live. By the way, nyoro sama ne idhi e lunch gi Don, Lioness en ng'a? Collins Lioness en ng'a? Lioness be ichamo ni London. Kendo sama nogocho mane Don tebo nyisa ne un live. Emomiyo simu no nong'adi. Kudhi e live na donge ne uwinjo?
No. Nyoro kawo Don, nyoro kawo Don mane, Don King kose Don mane?
Donge ne uwinjo? Don ong'eye maber kabisa. Don ong'eye maber kabisa.
Don the King.
Nonego bed ni kata wang'iyo emomiyo tinde Anabenta ok dhi ng'otho kuro. Tinde odhi ng'otho Anabenta ka Anabenta. Emomiyo ok obi kanyo nikech ong'e ni kata watchman mantie lande modake no nie payroll na.
Ati ofuo malich, ofuo kopato, opato motuch ma nyang' okayo River Migori. Ati onge ng'ama nyalo donjo e gate no. Onge chieng' mana koni groceries odiang' abuk mijing seng. Be ing'e ni e grocery kanyo dong nakoni kondom adek gi lubricant. Be ning'e ni aketo GPS kanyo manokete mtoki aneno ga kumidhiye. Ipana fuo. Kuma nitere mtoka kidhi loko kigolo grey bon kacho kidwar ni ati okembo nyaribari nyako nyar Kisii manong'iewo mtoka no kidhi kete mondo obed gold. Be ning'e ni kata kuro be nang'eyo ni idhi kuro idhi keto mtoka kuro mondo olok rangi.
Ng'ama nonyiewo mtoka?
Nya Kisii ma lake bor ka msumeno cha. Mtoka nino dong nonego bed ni iuso. Donge idhi miloso iketo engine manyien. Sama idhi sungori ni koro iparo ni inya biro nani. Si dongo miya, dongo miya. In ka ng'ato omiyi pesa to ibro wiyi sawa. Wiyi kik itamri. E penjo en ni pesa mokowni ni itiyogo nade? Idhi ing'iewo go ochot, ochot moting'o kaswende, moting'o nyach. Idhi ing'iewo go nyach. Emomiyo nyithindi idhi chulo negi school fees ogol kata nyingi nyingi onge ka iparo ni nyingi nyithindi iluongo ni Kirubi. Kaeto Nyasaye bende ochwadi chwat mar mukundu. Kisekawo pesa na imiya Nabenta dong meru tuomo mtoka ne gi nyathi nyaminu. Iparo ni Nyasaye nindo ga. Yesu tiyo taling' aling'a. Kaeto ibiro ketonwa video mofuo kanyo ati kia in sad kia ang'o. In sad ma kachieth. Din nyaka olundi. Din nyaka olundi mikawo godo mon e club dhi nyamo lundi go. Kitieko ting'is Brolin okaw mande manusno kowe dhako e ot. Owe dhako e ot ma dhako dhi nind ka nyamin gi. Unyamru kuro kendu. An ok ibi ng'otha. Nadhi keloni ng'onyni lakini ok ibi ng'otha. Ok akeloni. Ng'onyni adhi miyo Menas odhi nang'o nyaka olund mamit. Kwanza kawuono nabilo ni abila. Be ineno kaka wawinjo mit? Koro eka adwa dhi tero ne gini.
Ebu kidogo. Ng'ama dhi ng'othi?
Idhi ng'otha gi ng'amoro amora madwaro naka chi ng'ato. Adhi ng'othra, adhi chako gi Big Daddy, kata tero ne Menas. Kata akia ni ng'awa next. Lakini in Collins in nyathina, in ifuwo, in abro thalo wiyi no kweli kweli.
Guy! Hey, hey. Hata heri hivyo umeongea Kijaluo. Zie.
Katieko to abiro ng'otho mali safi, kech udagi ng'otho mali safi usiku yanya ka. We amiye gini endie. Koro lit, koro udwa dhi yanye. Ufuoga. Oriti Collins. Nindo inga. En saa 11 okinyi. Ero asemiyi chai moromo. Abro duogo bang'e wadhi anindi. Adhi tich. Translation hakuna hapa. Kama hujui lugha ya mbinguni, hakuna hapa kutranslate. Sasa zenye ninakujanga live yenu si munaongeanga Kikuyu. Yes. Sasa wewe MC Chris unataka enda uambie hao malaya wako wakutranslatie na mkimaliza muichapilie. Alafu na kutumia 50,000 kesho upea na Benta. Muoshe nao suruali. Ama muongezee Samira toke nayo jela. Mwanaume mzima eti anakutext. Eti I'm saving myself for you. I will show you what love is. I want to do things right for us. Motherfucker, go do Anabenta. We ndio unatombea Samir bibi. Alafu unanitext huku eti Anabenta kiang'oa chietha. Huyu bibi huyu ni Anabenta msichana mwenye anatombwa na sausage ya $2 kafu.
Ebu ende ulale, ende ulale. Ende suka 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 suka. Good night.
Na
Hannah Benta aligongea Minuoi. Hey. Iwo. Ama nimesikia vibaya. Okay. Did I hear wrong ama did he hear wrong me? Now I know what is happening now, guys. Eh? Ama nimesikia vibaya. Shit. Kumbe sio pesa. Hey. Ewo. Mi siwezi ongelea the only person siwezi ongelea ni MC Chris. MC Chris is my friend. Lakini we, hey. Hata heri hivyo umeongea Kijaluo. Heri hivyo. Heri hivyo umeongea Kijaluo. Mungu asanti. Guy. Guy. Hata heri hivyo umeongea Kijaluo. Hata heri hivyo nimenyamaza sijaongea. Hey. One time. Umesikia maneno hapo? Hey. Hata heri hivyo umeongea Kijaluo. Hey. Hata amesema, hey, hata nisitaji nemu. Wait.
Hello.
Guys, sijui kitu amesema, I cannot translate.
Poa. Eh,
Ati Don King amefanya?
eh, eh. Nini nufanye haraka ungika mtu ya kuongea.
Sasa mimi na mimi hizi vitu zinakujanga kwa live yangu kwa nini? Hizi vitu zinakujanga kwa live yangu kwa nini?
Nini?
Hi cousins.
Ati nini?
Hi cousins. Hey. Hey.
Mimi ni bilionea mainani.
Minuoi gimichamo emari gimodong kirkigen. Minuoi gimichamo emari gimodong kirkigen. Yoi. Hey. Leribo umeongea Kijaluo. We. Yeye ingekuwa chai ya milele. Hey, Rivo umeongea Kijaluo. Rivo umesema Kijaluo, watu wata translate vibaya huko. Wait. Hey. Guys, let me tell you. Kumbe ikwangi hivyo venye mnafikiria. Kuna mtu aligongewa. Kuna ambia minuia hill. Na sasa 1.8 million. Milioni 1.8. Ah? Ukamtumia. Eti wanalambana na nani alileta hii app ya TikTok? Guys, nani ako na hii app ya TikTok? Nani alileta hii app ya TikTok? Hey. Hii app itafanya watu wauane siku moja. Na ama mimi nadanganya. Ama mimi nadanganya by the way. 1.8 million. Ama anadanganya? Mimi naona hii ni jaba. Na tena amekuwa akimlipia rent. Sijui ati amekuwa akitop up. Ati amekuwa akilipa rent na what is that? Rent na top up. Hapo ndio sikuelewa. What is rent na top up? I don't know. Hey. Ama huyu mimi wewe anadanganya?
Na mbona aongee Kijaluo? Mbona ataje Hannah Benta? Hey, Hannah Benta aliongea Minuui. Minuui amesema hivyo. Hey! Yuo. Hannah Benta aliongea Minuui. Kumbe Minuui amekuwa akilisha. Ah. Ah. Shit. Nzuri mimi sija. Minuui amerudi. Hmm?
Ni jaba. Si umlete hapa. Muite, muite aseme, muite akuje na rekodi yake ya M-Pesa. Kama ni jaba, gasia nyinyi comment section za TikTok. Muite, muite, muite akuje adi prove wrong.
Umemtumia 1.8 million.
Mumuite. Yeah, call him. Tell him to pull his TikTok and tell him to show you Nancy Fransen. Tell him to come and pull it up. Tell him to prove me wrong. Na kama hajani prove wrong, kila mtu anitumie thao. Muite huyo president wa D minus wenu akuje afungue M-Pesa yake awaoneshe ati mnaniita cheap. Mumuite akuje awa prove wrong.
Minuui gimichamo emari gimodong' kigen.
Na mimi nimesema tu Hannah Benta arudishe 50,000. Mimi silipi birthday yake, akufe, angekufa kwa hiyo birthday yake. Kwani mimi nilikuzaa?
Minuui gimichamo emari gimodong' kigen.
Ah, lakini ok gibi ketho nyinga kaendi to an pesa mara. Hiyo ni pesa no margi. If it's my money I can talk. I can talk whatever I want. Pesa hii ni yangu. Naweza ongea vile ninataka.
Okay, na hii pesa, wacha nikuulize swali moja alafu nikuache uongee 2 days.
Because niko na proof. Si kusema itumiwa Hannah Benta.
Ah, wacha nikuulize. Ni swali ni mbili tu please. Alafu sitawahi ongea because you know mwenye unaongelea ni rafiki yangu, ndio maana simtaji, hata simtaji jina.
Uliza, actually uliza tano, uliza tano, uliza tano.
Okay? Mwenye unaongelelea ni is a very good friend of mine, so simtaji hata jina. Nikuulize.
He's a good friend of yours, but he's somebody I jack off with. So we are not on the same level. Did you see his dick?
Okay, tulia nikushow. Ah, tulia basi, tulia.
Good. So talk, continue.
Tulia. Ah, tulia. Two questions.
By the way, he doesn't like you.
One.
Wewe na mali safi hawapendi, but talk.
Two, because sisi maisha yetu ni kuongelea maisha wengine. That is our us. So, wewe tulia.
At least una accept nyinyi ndo wadaku.
Wewe alikushikia bunduki umtumie hii pesa. Number two. Na mbona ulikuwa unatuma pesa na instructions on how to use the money?
No, no, no. Collins, Collins again. Na hapa ndio tulikosana na wewe. Sio lazima ushikie mtu bunduki.
Yeah.
Hakuna mtu alishikia Yesu bunduki afanye miracles.
Uh-huh.
Ukisaidia mtu, the only thing people can do is appreciate. Na kama unajua unatombana na kaswende woman na umeniambia hujawahi tombana na yeye na unaniambia hatawahi kanyaga kwako, alafu unachukua pesa yangu unamtumia, I have a problem with that. Yes, I do. Because hiyo ni madharau ya hali ya juu. Wacha kuenda kusema I don't belong to anybody and I love those who love me and those who care for me. And wacha nikwambie kitu moja, Samuel Kirubi Muthoni.
Hey, hapo.
And it's not only me. Anybody who is supporting you, that is a mother and a single mother and a lady like me.
Ongea Kiswahili.
I'm speaking English.
Usiongee English, ongea Kiswahili.
Okay.
TikTok watatusumbua hapo hii.
Samuel Kirubi Muthoni, any mwanamke yoyote ama mwanaume yoyote ambao ni marafiki zako TikTok ambao wamekuwa wana, kwa sababu wewe huwa unaita watu kwa platform yako, na kwa sababu unajua kuongea na watu, ni sisi ndio tunakujanga kusaidia watu. Very rarely do you ever remove money out of your pocket. Na hata ukitoa kwa pocket yako bado ni pesa zetu zinasaidia watu. Alafu unachukua pesa yangu unaenda kununua nayo malaya. After nilikukuta kama umetombana na Beatrice na umetombana na Frida, alafu I stood by you, I've stood by you, but unaniweka kidole kwa mkundu, unachukua pesa yangu unapatia malaya wa kaswende.
Alafu unasema God na uwachange kutaja Mungu. Unataja Mungu na unajua Hannah Benta anatombana na Kaswende man, na bado unachukua pesa zangu unatumia Kaswende. Wewe ni kichwa yako sio tu. Wewe endelea kuenda kwa baa kila siku, endelea kupuliza moshi, endelea kuweka Brolin kwa nyumba yako kama bibi.
Mbona kwa
But nitakwambia tu kitu moja, the next time unapatiana pesa zangu kwa kaswende, itakuwa zangu, hazitakuwa zangu.
nini nini unyonga?
Yes, hazitakuwa zangu.
Okay, so kwa ufupi, shida yako ni ulituma pesa kwa rafiki yangu ama shida yako ni rafiki yangu alitumia pesa zako vibaya?
Shida yangu ni Peter Kioi. Chris ametumia Hannah Benta 50,000 na ninajua Chris hakuwa nazo. 'Cause when is the last time alifanya wedding? Na the last time alifanya wedding alikuwa na complain huyo mtu hata alikata kumlipa. Si Chris, unaona ule dem wa Germany alikucancel. Wacha nikupatie sasa akili. Unaona dem ule wa Germany alikuwa ama wa Switzerland alikucancel na akakwambia ni rafiki yako ndiye amefanya ukanseliwa na mlikuwa live. Na mimi ndo niliongea na huyo msichana nikamwambia aende akuapproach in private. Ni kwa sababu hauna akili. Hauna akili, and at the end of the day women will always talk. Sasa wacha sasa, mimi nimejiondoa na nilisema officially nimejiondoa, na hutaniambia siku yenye nitawacha kukuambia wewe ni douchebag. You are an asshat for a son of a single mother. You are an asshat.
Baby, ni nini unakohoa?
Sinasikia kukohoa.
Unasikia kukohoa? Nunua Septril umeze. Sawa? Kama unataka dawa niambie nipige simu uletewe saa hii. We, kama uko na issue na ndugu yangu MC Chris, eleza tu side yako. Usitusi mtu. Hapa unakuja unasema nilituma pesa, aha, ndio hii evidence, aha, akatumia pesa vibaya. Venye hizo vitu umesema ni kwa mdomo yako, sio host opinion. Usimtusi, usijaribu kumtusi. Hata yeye kwa live yake sijai kuona kikutusi, anajielezanga tu polepole na inaisha. Ukianza matusi, mimi tunakosana. Sawa? Ukianza matusi, tunakosana. Kwa sababu hakuna mtu alikupiga na bunduki utume hiyo pesa. Na once umeshatumia mwanaume ako Kenya pesa, you cannot dictate how anatumia hiyo pesa. Unaweza tumia pesa aende achukue malaya nyingine adinye. Unaweza tumia pesa aende achukue tena mtu mwingine na hiyo pesa yako. So we bora tu umeshatuma pesa, we tulia. Naona ameitumia M-Pesa statements. Naona Minue anatumia M-Pesa statement WhatsApp. So maybe it is true. Hata kama ni 2 million ni sawa, tunakubali ni 2 million. Lakini usimtusi. Guys, wacheni, siwezi mwacha ongee na matusi. Kama ataongea ongee tu polepole. Matusi naye hapana. Sawa? Because MC Chris pia ako na mdomo ya kumtusi na hajamtusi. Akitaka kumtusi anafungua live yake anamtusi kwa live yake. Hapa akikuja kujielezea mimi nakupea platform una because a problem said is half solved. Niguo. Niguo. Twi hamwe. Ha? Matusi hapana. Hey, umemaliza? Ngoja nione, wewe alikuwa ananioshea gari. Oh, spray we doki global kacha.
Sawa sawa. Kuro en sawa? Ah, idwa dhi kamoro kose? Aya, we atiek joge kae kasto abiro piny kanyo. Sawa. We.
Collins, I can speak. Bibi yako akichukua pesa kwa akaunti yenu atumie mwanaume, utafurahi? Him for fucking Hannah Benta. You're proud of him.
Nimekuambia usiongee kizungu hapa. Hey, usiongee kizungu hapa.
Oh.
Unataka sasa account iende? Ama timi.
Nitakufungulia, ninafanya huko ati 102. 102 mlichanga kwa matanga za baba zenu.
M-Pesa statement ya Minuoi by the name Nancy Fradsen reads the following.
Sasa hii 102 mtachukua mwende mujitombe nayo.
Total amount sent.
Mimi hamkunipanga.
Hold on, hold on. Total, tulia. Total amount sent from the 21st.
Sawa.
Yeah, tangma si unyamaze.
Tudon.
Total amount sent from the 21st of October 2024 to the 19th of April 2025 is 72,362 US dollars. I repeat, Minwei has sent me a M-Pesa statement reading as follows, and I quote, total amount sent from the 21st of October 2024 to the 19th of April 2025 is 72,300, with the least amount being 1,000 and 1,221 Kenya shillings. Sorry, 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 sorry. Hii kazi ni ngumu. Guys, the M-Pesa statement runs from the 21st of October to the 23rd of May this year. Okay, sikuwa nimeifungua yote hiyo statement. Guys, that is an M-Pesa statement from the World Remit. Ni summary ya World Remit, si M-Pesa statement for your information. It is a summary of the World Remit. I don't know, siwezi weka hapa au atafunga live. Labda niende live na studio niwaonyeshe. It is a summary of the World Remit. Okay?
Collins, hao watu wanasema dakika moja Collins kiye hasai. Wanasema nimenunua mboro. Sasa wacheni niongelele hiyo. Nimeona mboro ya MC Chris once. Siku yenye alikuwa ametuma watu sasa. Ama ametuma ameambia paka PA wangu akupigie. Eh, ona sasa. Wanapigia Collins sasa.
Hold on, Minuwei, nataka utulie sasa. Because guys, nishatumiwa evidence. So hata mimi nilikuwa najua ni propaganda.
Sawa.
She sent me a summary of the World Remit, not M-Pesa statement, the World Remit. Minuwei, on the 25th of April 2025, ulimtumia 1,037 US dollars. That is 130,000 Kenya shillings.
He was supposed to go to Dubai with it. He didn't. CMCXTN alikuwa anauza trip ya Dubai.
Yeah, because according to the World Remit, the 25th of April 2025, ulituma 1,031 bob US.
Aliniambia akona pesa. Ndio hiyo. Alienda kununua nayo kuma ya Hannah Benta.
It is translated to exactly, imeandikwa kwa hiyo nini, 130,000 US dollars.
Yeah, do it in Kenya shillings.
Kenya shillings.
How much is that?
So, haya, tulia. So guys,
Because that's how you do it.
me, I don't want to talk about my friend. You guys know the person in question is my friend, but I'm addressing Minuwei because she's here. Minuwei, I have seen all the World Remit. Amenitumia ile World Remit summary, okay, from the company.
Yeah, because you said ni jaba.
The summary was issued on the 8th of June 2025.
It's very, yeah.
8th of June when?
So wacha kuniambia, oh, mimi why what, what.
Today. Today.
Usiniongeleshe mimi, mimi sio maskini kama nyinyi natombwe. Wakitaka kuonesha wataonesha. Ati jina yake.
Guys, what is 72,362?
Kwani Collins amewaambia? Kwani mnafikiria Collins ni mjinga?
Hebu tulia, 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 tulia.
Si ni amewaambia ni jina yake?
What is tulia? What is 72,362 US dollars in Kenya shillings? Hai, 9 million.
But that is through TikTokers. The first statement I sent you, msiwahi niomba kitu. Na wewe Collins unamtetea na unajua hakupendi. Wewe na mali safi.
Ah, mimi unaona mimi anilishi, so si ati anipendi. We are just friends. Whether he's my me, I am his friend. I don't care whether he's Ah, tulia, tulia, ni namtetea.
No, you are not friends. Ni-
I don't care whether he's my friend. Me, I am his friend. Number one. Number two, namtetea because Sitaki umtusi. Kutusiana mnaenda kutusiane kwa live yako na yake. Lakini hapa umekuja kujieleza tu kwa amani. Kinagaubaga what transpired.
Nini tukitusiana kwa live yetu huwa unaingilia?
Tumekusikiza, umenitumia. Tulia, tulia, umenitumia.
Collins, tukitusiana kwa live yetu huwa unaingilia. Why?
Mimi ni Collins Omondi wa Nyamavila.
Si unaingilia na mali safi.
Mimi ni tea master. In other words, maisha ya watu wengine ndio shughuli yangu.
Because unapenda udaku. Unapenda udaku.
Hivyo.
Wewe unapenda udaku.
Maisha yako ni shughuli yangu.
Mm.
Hivyo. Yeah.
So unapenda udaku.
Lakini we
Aya, sasa nimesha kutumia. Sasa endelea kunijudge, lakini umuone, umwambie akutumie statement yake, ukompea na yake, ukompea na ile message ya kwanza. Awa hizi viroboto zingine za TikTok zenye zimenunua data ama ziko zinafanyia Mwarabu
nikuulize,
kazi Dubai ama Qatar zinani address hapa, wachana na mwambie akutumie yake.
nikuulize, according to you, you have sent me a summary.
Na Anabenta ukuje na yake aseme Samira amemtumia ngapi, kwa ni address.
Tulia, tulia, nini we tulia. You have sent me a summary of your total world remit transaction. Total world remit transaction yake imesoma 7,362 US dollars. Okay, total in one year. Now, MC Chris transaction
Hii ni.
Amunilipii bills, sitawajibu. Unless unanilipia bills, unanitomba ama unanilisha, sitawajibu.
na niko na swali. So if on the 23rd of April umesema ulimtumia 1000 kwenda
Yes. Na alikuja akanicheka akasema alikula. Si mulimsikia?
on the 23rd of March ulimtumia 857 US dollars, 110,000 Kenya shillings.
Mm. Mm.
Ilikuwa ya kwenda wapi?
No, ilikuwa si ya kuenda. Ilikuwa tu hivyo tu. Just because.
Oh. Upkeep.
Just because I didn't need an extra pair of shoes and I needed to help somebody I thought that cared.
No, no. Okay. Okay, so thank you. Thank you for supporting MC Chris. Thank you for gifting him. Thank you for all everything you've done to him. We appreciate.
I'm glad he enjoyed it. May he enjoy his next victim.
Yeah, hold on, hold on. No, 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 no. Sitaki uongee vibaya. Okay? Because number one, hii pesa you are sending it out of will, out of goodwill. Okay? Hakuna mtu alikushikia risasi ati toa ama nikuue. Number two, if you send a man money, we jua imeshaenda, usimwambie utatumia aje. Nikikwamba 5000 nataka kunywa pombe. Nikienda kununua nayo longi, usiniambie mbona huko kunywa pombe. Sawa?
Na mbona unakuja kunitukana?
Thank you.
Kwa nini unanitukana?
Okay, sababu anakutukana ni kwa sababu
Vile uliambia Samir asitukane wanawake, kwa nini ninatusiwa? Can you address that?
sababu alikutusi, wacha let me address that.
Wewe mwenye ulikuwa unasema.
Let me address that. Sababu alikutusi, let me be honest. Mwanaume atakange ijulikane amewekwa.
Yeah, be honest.
Si unyamaze niongee Magita Ngogi. Ai? Sababu MC Chris alikutusi.
Kiki huo kora,
Aya, minui kazi, how do you deal with this man? Sababu MC Chris alikutusi, mwanaume atakange ijulikane analishwa ama amewekwa ama umemtumia pesa. Men don't want that. I'm talking on behalf of all men.
he should behave like a man.
Okay?
He behaves like a fucking pussy.
Wanaume watakangi kujua, let me just, yeah, ama minui please, you know I respect you manze. Hizi ni gani umeleta hapa? Wanaume hawatakangi kujua kwamba
Sio mimi nilisema. Yaani hao wanawake wake walisema.
hawatakangi ijulikane, hawatakangi ijulikane.
Nani alisema?
Wewe ulikuja kutangaza TikTok ati umemkuwa mkimtumia hizo pesa the whole of that month.
Why?
So because you are mouthy, that is why ali respond. It was a response to a certain action.
Si ni mama wake walisema kwanza. Na nikasema ni edit. By the way, Brolin, DJ Brolin, PA MC Chris, Ndiye alisema Chris anapeanga Hannah Benta pesa. Na niliuliza Chris hii story kitambo. Akasema, "I swear on my kids' lives I don't. Na sijawahi tombana na Hannah Benta." Nikamwambia, umewahi lala na Rachel Otuoma? Akaniambia, rudi kwa TikTok pahali ulipata hizo myopic things uwaulize. Ndio maana niko hapa nauliza watu wa TikTok. Aliniambia rudi TikTok niwaulize.
Ngoja, hebu ngoja.
Nikamuuliza ulitombana na Rachel na unalalanga na Hannah Benta?
Ngoja, hebu ngoja kidogo. Ati unasema ni unyama
Akaniambia nikuje hapa
We nani? Ati wacho ni angocha Brobin. Sijui Brobin anasema ni Chris alilala alichukua.
gi Rael. Actually nawacho ni iseng'othori gi Rael Otieno aka Rachel Otuoma. To Hannah Benta be inyamoga. To chieng' liel ang'o manotimore e liel? Onyisa ni dog e TikTok kumiwinje gigo idhi penjgi. Donge ema okelo gigi? Donge ema penjo kae? Donge nonyisa ni aduog apenj e TikTok?
Guys, sasa sitaki kuongea. Kuanzia hapa sasa is serious.
An go ka. Kech idhi wacho nariembo wakoni.
I'm not going to talk.
An go ka. Donge gidhi wacho nariembo wayawni akoni.
Hmm?
Nonyisa ni adhi apenj jo TikTok.
Sasa kuanzia hapo sitetee mtu. Guys,
To sama oneno ka adonjo e live, sama nadonjo e live ogocho ne PA na koywak. Mamu uko hapa? Mamu panda. Kineno Mamu McQueen kanyo endo tiidhe. Onyisi gima MC Chris nogochone. Kanyise ni ati kik adhi e live kendo kik awuo gi Lady Jacqueline. 4 days ago. To un uparo ga apara ni un ujudge ga ajaja ji lakini ukia. Koro kawuono wakete lela. Mamu, if you're here kuja. And na kama amekupigia, cause nishaona umenitext. Amekupigia akikuwa nini? Nisiongeleshe Collins. Mwambie anyambe. Don, Don, hata wewe umenitext. Don, mimi hii maisha ni yangu. Don, kama unataka kuniongelesha kuja hapa uongeleshe Collins.
ni Don mgani?
Okubukelo. Don achiel.
Ah, siseme Don King. Ni Don King amekuteka.
Ya, ananisumbulia akili hapa hivi. Donge nikech jarabuon no koro nyisogi ni giwuo koda. Nikech he knows those are my friends. Chris Kirubi, jana ulikuwa unapanua mkundu kwa nani? Kwa Menes, kwa sababu uliona kitombi yako anabenda na hiyo zuzu duanzi mugu mkono empty, Samir. Unapanda hapo hivyo na hizo malaya zako za ba. Si Collins ndio huyu kusikuja hapo. Hawa watu pigie simu sitashika na nitawablock ukiniletea.
Hapa babe, unadu? Unajua kwenda mbali tuende. Moyo sawa. Umpige simu mtu mteremshe ama nitaenda.
Mimi sitaambiwa kitu ya kuongea na kitu ya kuacha kusema na mwanaume. Unitombi na unataka kuniambia kitu ninasema. Nitaongea na nitasema ukweli cause mimi nikiongea niko na evidence. Kwani visa ni kitu ya kuomba mtu? Mimi sipeani visa. Mimi ndio napeananga visa. Mimi sio immigration officer. Kwani alikuwa anataka visa? Hakuwa anataka visa. Siku yenye alikuwa na Sara, si alijua ako na girlfriend ako US, lakini alienda kudinya watu wawili. Eh? Nani ako desperate? Mnaniambianga hapa niko desperate, desperate. Mimi ni
Hata wazungu kunao wenda wazimu.
Wengi wanakuwa kwanza ndio wabaya.
Ndio hiyo pombe inaingia. Ati hiyo ni testing testing. Wow.
wachi penj penj.
Mm.
Yep.
Mm.
Hakuna mwanamke ama mwanaume anapenda mtu. It's both ways. So msiseme alipata depression. Hata wewe kama ni mwanamke ama mwanaume and you go through this bullshit, you would feel the same way. So wacheni kukudiscuss Sarah and ati depression. Wewe enda upende mtu alafu muniambie, okay, Collins, what's the question? Leave Rachel out of it please. Kwenda huko. Kwani wewe ulikuwa akiwacha Otuoma kwa nyumba akienda kutombwa?
What?
Wakilewa kwa matanga wakicheka about it. Don't talk to me.
What?
Wacha kuniambia leave Rachel out of it. Si umwite hapa aji explain kasia hizi. And by the way, Rachel and I had the same PA. Yeah, if you pay attention, you know who it is. Anyway, what's the question?
Min wuoyi gimichamo e mari gimodong' kir kigen.
No, an gi wenda mambala mwezi owero. Min wuoyi nigi wer mambala mwezi nowero. Min wuoyi nyaka magambo.
Guy, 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 guy.
Awinji no.
Wait, or are these allegations true or not?
Collins, you're gonna have to. Who's on your guest list?
Hey.
Nani ako kwa guest list? I will up the evidence as for you because I don't speak about people I cannot, the things I can't back up.
Donge.
You should know that about me by now. So who's on your guest list? Do you see Mamu McQueen?
Hey, I don't see the Queen Manu.
Okay, if you see Mamu McQueen up, if you see Nyara Jenny up, if you see Chris Kirubi up, if you see Mrs. Kaswende up, if you see Mukisi, Jailbird up.
Nikuulize, let me ask you a simple question. You are having a grudge with Hannah Benta, yet Hannah Benta hana makosa. Yeye alipewa pesa na jamaa unasema anamdinya. So yeye hana makosa. She has no, yani she's not at fault.
Akona makosa, analeta kaswende pahali mimi nimepromisiwa marriage na watoto. Anaenda kufanya nini kwa nyumba yenye mi ndio nalipia? So yes, wacha kuniambia yako innocent wapi?
For how long did you pay MC Chris rent?
I know him since last year November.
Hey. So you've been paying rent all along.
It's not just rent. I've been contributing to his lifestyle. As you can see, he lives a very lavish life.
Yeah, because I have seen the M-Pesa. You know, I have seen
See me, yeah, I know you've, yeah.
world, hold on, I have seen World Remit transactions.
By the way, wenye mnataka kumdate, you better have money.
Yeah.
He's very expensive. Kama wewe si Mjaluo hutamweza. Atarudi tu. And then anaambia Collins, anaambia PA wangu ete wacha azidi kuongea na strangers, akishamaliza kulia atarudi tu.
So ile siku alikuwa ana shop mbuzi kwa supermarket kwa live on camera.
Na mi saizi ni
Akanunua mbuzi full, ni wewe ulilipa?
I sent the groceries. He didn't know. Brolin knew. I'm the one who sent the groceries there. I sent the chef there.
Min wuoyi gimichamo e mari gimodong' kir kigen.
Did you see a chef there? When he had a private chef, I sent her there.
Min wuoyi gimichamo e mari gimodong' kir kigen.
But he doesn't like it when I send groceries. He wants to do his own. So I've only done it. He doesn't like it when I do that. He likes to do his own. When I send the private chef, he doesn't like that either.
Na akifanya shopping ya 80,000 ni wewe ulikuwa una nini?
Hakuna grocery store yenye iko 80,000, please.
How much is it?
Yes, see? Angalia. Yeah, he had guests. I sent a private chef, but he did not like that.
Hey. Ngamanade.
Oh yeah, his birthday. I don't even want to talk about that. Koro un jara uru ajara.
Okay, what did you contribute on the birthday?
Ask him.
No, just because you are now opening up, at least there's a okay. What did you contribute on the birthday?
Let me pull it up. What was it, like January 28th? Let me. Collins, come back. There was a live where Brolin bro, he said he wanted 34,000, right? Did you see a live where he counted 34,000 from Brolin? Because that's what he asked for.
Haya, ataweka jina yako kwa birth certificate ya watoto wako, kwa hata babako hakutambui na wenye umezaa mama zao hawakutambui. So enda uoe Hannah Benta, atakuwekea jina baba ya watoto wanaitwa Chris Samir Osoro.
Ha?
Yeah, hiyo ndio watoto atazaa na Hannah Benta wataitwa Samuel Chris Samir Osoro. Cause baba yako hakutambui na baby mama zako wote hawakutambui, ndio maana jina yako haiko kwa birth certificate ya watoto wako, kwa sababu wewe ni mnyama na laana zako zinakufuata.
Na nikuulize, I am sorry to ask you this one. Lakini ama niwache.
No, ask anything. I have given you the permission. I could be with Mali Safi now or Lady Jacqueline now. Ask, because sitaki usikie mkiniuliza.
So hizi pesa ulikuwa unamtumia hizi, hebu tulia, hizi pesa ulikuwa unamtumia for ya kukula raha ama juu tulikuwa tunamuona live usiku wa manane ama ilikuwa development labda?
He do whatever he wants with it. When you love someone, you don't.
Ndio tu ya yay. Ne, hebu nyamaza kwanza usikie swali ndio ujibu. Zilikuwa za raha kama kawaida ama zilikuwa za kuna development ingine mlikuwa mnafanya? Because that is a lot of money from what you've sent me. It's a lot of money. It must be for somebody doing something constructive with the money. Unmute. I swear, guys.
Nasema kupea mbaya ni kukosea mtu heshima. Unaweza fanya nayo kenye unataka, na ukiona mtu anaishi Marekani akisema do whatever the fuck you want with it, anakwambia fanya upendavyo, si ati amekutusi. So lakini si kusema upee malaya. Malaya mwenye anakuja kukuna nywele na hiyo kuma ya kaswende, alafu anaguza vitu za sausage na za fridge.
Nah, nah. Guys, okay, let me say this.
Ndio maana zilioza, ndio maana kulikuwa na shopping mpya.
Guys, let me hold on Minwei, I talk. I love the fact that you should be talking lies. Guys, wacheni niongee kama Collins Wanyama bila Kayole. Mimi sina maisha, sawa? Guys, in one way I feel for Minwei. Okay? In one way, I'm feeling her.
No, don't feel for me. I just want 50,000 back.
No, no, no.
That's it.
When I talk, you keep quiet. Kawuoyo to I feel for her because, guys, that is a lot of money. Okay? Then somebody heartbreaks you like wow for no reason. Number two, I also feel somehow MC Chris was disappointed with the fact that Minwoi came out loud that yeye ndiye amemweka. As a man, I feel hiyo inaniuma pia. No matter how much you invest on me, watu wasijue because hapa nje niko na standards. Hapa nje nauzia watu double standards. Nimeweka maisha juu, so usikuje live kusema umeniweka. Okay? As a man, watu wanajua I hustle. Lakini Minwoi anakuja loud kusema ni kumbe mimi ndo namlipia hii, namwekea pale, namfanyia ile. So I understand why one, MC Chris got annoyed akajibu huyo vibaya. Number two, I also understand now why Minwoi reacted the way she did. Because that amount is a lot of money. And pesa mang'eny, guys, it's a lot of money. So me, I understand both of them. I understand this Minwoi and MC Chris. I understand how they feel on this case.
Mm.
Okay? Because when you love somebody, guys, you invest a lot. And when you get betrayed, unaweza pelekwa hata pahali popote. When you get betrayed, mtu anaweza kuroga. Because these US people spent a lot of money kwa hizi Kenyan boys. It is true. It is true. These US women spend a lot of money on us. A lot of money. You can imagine how, guys, while remit transaction summary niko nayo hapa. Sijaamini. So mimi naelewa frustration za huyu. Na pia naelewa frustrations za MC Chris. Ni huyu kuja kuropoka kwa TikTok ati mimi ndio nimekuwa nimefanya.
MC Chris hana frustrations. He feels no remorse. He called Collins. When I asked him the questions I just asked about Hannah Benta and Rachel and sending 50,000, He posted two videos. This is about 4 or 5 days ago. He posted two videos. He was sad on the bed, tossing and turning. And he tells my PA that his mother was in an accident na mtoto wa sister yake. Mimi sikuambiwa. Mimi niliambia nini Kuki? Nilimwambia, oh, karma is a bitch and it's a bitch served cold. Karma yake imemkuta, ajipange. Alafu jana before akutane na Don, ngoja Collins, jana before akutane na Don, Don alimpigia cause Don apendangi kuona kama nimekasirika.
Why?
So Don akimpigia anamwambia eti hata ni discuss, which is fine and I respect that. But so before ni Boscan kuja hapa kwanza, Collins pandisha Boscan. Boscan wewe, Boscan anajua ukweli. Unaona huyu Boscan? Boscan anajua ukweli Hannah Benta na Chris ameblock Boscan kwa sababu alimblock before, kwa sababu Boscan alisema Chris ametomba Hannah Benta.
So, Minuwei, tulia, Minuwei tulia.
Ilisemwa, no, sio Boscan alisema, ilisemwa kwa na Boscan akashukisha akaangusha hiyo live, but bado alikasirikiwa na akablokiwa.
Tulia. Okay. Oh no, go away with your vehicle. Go away with your vehicle.
He
Minuwei, tulia. Guys, I'm the host of this live and nimewaambia. That is why I'm listening to her, having listened to MC Chris all through explanations. Okay?
Oh, did he say something?
Mimi naelewa frustration.
You listen, what did he say?
Hold on.
Up mamu.
Minuwei, nimekuambia we speak in terms, okay? For a better understanding.
To donge anyisi ni mamu ni kaendi mano e PA na mo text ga mano e ng'ama nigi adieri.
Haya, mamu hapa atume guest. Sasa kila mtu kwa hii live guys, msianze kutusi huyu na msitusi MC Chris. Let us maintain a neutral. Hey, hey, hey.
Eh, Chris, Collins.
Go.
No.
Minuwei tulia.
Ineno dynasty mafuare no mano en. Mano en. Donge anyisi dynasty mafuare no mano
Ah, tulia. Tulia ba. Tulia. Tulia, tulia, tulia.
be en.
Ah, yeah, wow, guys.
Odonjo gi sudo.
Tulia please. I respect you. Tulia. Guys, si ati awache aongee. I don't want him to abuse him. I don't want her to abuse MC Chris. And I know circumstance nafaa kumwalau kutusi MC Chris. Sawa sawa. Si mnizoza kuacha aongee.
With that amount of money I can say whatever I want.
Ah, it's okay. Minuwei nitakudrop. You know me well. You know me that way I put it very well. Sawa sawa. Because wewe mwenyewe MC Chris never forced you to send the money. So tulia tu tuongee tu like adults manze. Just weigh in with your ideas.
So he can give it to women. So Collins, ukipatia bibi yako pesa sahihi na patia wanaume utakuwa sawa. It's okay.
Na kuelewa mimi I understand your pain. Minuwei. For me I understand your pain.
But why are you saying it's okay?
That amount is huge. I understand your pain.
But kwa nini unasema ni sawa?
Okay? MC Chris on the same and on the other end, MC Chris pia na understand.
Kama ni wewe utasikia poa.
So I'm neutral on your case and your boyfriend, please.
How do you understand it? Do you think it's okay to open a live and stage unga ama watu wanateseka na fans tunakuja tunakusaidia, alafu wewe unadanganya mtu alafu unachukua pesa unapea malaya. You think that's okay?
It is not good. I mean, I understand you in way.
Is that okay?
I understand you.
And then you claim to be a Christian.
I understand.
Is that okay?
Hey, yeah.
Okay, that's fine. All right then.
Guys, sitetei mwanaume. Msianze kuniboa hapa. Msianze kuniboa hapa.
Worry about it because next time it won't be mine.
Sitetei mtu hapa. I don't even tetea anybody.
Eric,
Msianze kuniboa hapa. Okay, what do you mean? What do you mean? Umesema MC Chris was staging. Staging what unateseka and unga thing. What do you mean staging? Ziet? Ama ni mimi naelewa vibaya? Comment section, did you hear that?
unaona wanakwambia wanataka mamu. Menace, Menace, you still up? Date wangu ndio huyo ameshafika.
Let me look sexy. Let me look a little sexy.
Hey, Minwoi, stop, stop, stop. You're on camera.
Ndio umemaliza sherehe.
Tunaenda home.
Hebu kuja haraka tutambane tulipue hii kitu.
Okay, so Mamu is here.
Ongelesha Collins basi.
Okay, Mamu is here. I don't know Mamu.
Mamu, there you are.
I don't know what you're supposed to talk, but Mamu is here.
She's my peer. She'll answer your questions. I'll shut up.
Okay, so what was she supposed to answer, or what particular question should I ask her?
Menace, nakujia mbuzi. Ukiamka. Whatever you want, ask her.
Hi.
Hi, Mamu.
Hi, Colin. Sasa.
How are you doing?
I'm doing great. And you?
How do you know Minwoi?
She's my boss.
Okay, do you know of her in straight relationship with the one MC Chris?
Yes, I know.
Why were you aware both of them were having a thing?
Yeah, I knew everything. And I was talking to them both, both of them.
Do you probably
I was talking to them.
do you probably have an idea of perhaps what transpired?
Where? Yes, okay.
Mamu, you can say, I'm not gonna be mad. Funguka jirani. Funguka. You can tell Collins anything you want
Aya, Collins anataka kujua nini sana?
because he's going to ask you for evidence. So you can tell him.
Collins anataka kujua nini na nini na nini?
Go for it.
Okay, your boss here has alleged, your boss has sent us M-Pesa transactions of a lot of money,
Just tell him whatever he's asking.
Mm.
purportedly or reportedly sent to MC Chris.
MC Chris. Uh-huh.
And you as the PA, can you justify the transactions?
I know, but the last month, ile ya last month, ile transaction ya last month, alinidanganya as my boss alinidanganya, acha nikuseme. Alinidanganya kwanza siku ya kwanza. Mi nilijua alikuanga ametuma last month, alikuwa ametuma 75,000, but saa zile vitu zililipuka ndo nikajua kumbe alikuwa amemwongezea mpaka ikafika hiyo 102. I never knew last month alikuwa ametuma hiyo 102.
102,000, right?
Nilikuwa najua ni 70 something. Yeah.
Okay. Our MC came live on camera and said that some of the allegations of money sent were all rumors and propaganda, that there were no actual.
Mm.
Minwei funika matiti.
Mean, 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 please.
Mimi hizi ndio vitu sipendagi. Let me turn off your camera. Yes, go ahead.
Mm. You know, hata transaction, me don't have transaction. But mean kama amekutumia transaction, it's okay. Ye ndo ako na transaction. 'Cause me sometimes alikuwa anamtumia pesa, but mi aniambii. Mi nilikuwa najua less. Mi hata nilishtuka. Ati pesa ni mingi hivyo. Mi nilikuwa sijui pesa ni mob hivyo.
Okay, she has said that you are aware of a conversation between Brolin and her, and I don't know, there are some very fictitious names mentioned on that story that perhaps I wouldn't want to repeat.
I never knew. Mm.
Do you know of any other story about Brolin and other?
About conversation between Brolin and
I don't know. Comment section, can you say it down there so that the host doesn't seem to be the one talking? Huh? Comment section very fast. Yeah, because the guys, this is a very sensitive matter. So host isionekane kama host ndiye amesema. Wache comment section iseme walikuwa hapa.
yeah. BK ni nani?
Wachana BK. Okay, imesemekana Minwoi has said that Brolin told him,
Mm-hmm.
Done.
okay, Brolin told her, I don't know how they communicate with Brolin anyway, that
Mm-hmm. They communicate.
yeah, Brolin told her that MC Chris alienda kudinya Rachel Otuoma.
Mm. Mm.
Yes.
Okay, that one, that conversation was between Brorin and Minwoi.
Na Hannah Benta.
Pia Hannah Benta. So,
No, tulia, tulieni kwanza. Minwei, I told you to mute. So Minwei amesema Brolin sijui ndugu ya MC Chris ama inani wa MC Chris. I see them together often.
They're friends.
Brolin aliambia Minwei ati MC Chris alienda kudinyana na Rachel Otuoma. Wamekuwa wakidinyana. Is that true?
Okay. For me, unajua mimi information napata, mimi Minwoi ndo ananiambia. So mimi Minwoi told me that Brorin alimwambia ati Chris na Hannah Benta wanakuangana, wa usaidiana. Wa usaidiana. I don't know kama ni pesa ama ni njia ingine, but hivyo ndo Brorin aliambianga Minwoi. Na Minwoi aliniambia hivyo mimi. So mi hiyo hapo sikukuwa, mi nilikuwa napata information from Minwoi about Brorin because I don't even talk to Brorin.
Yeah. Okay, and what about MC Chris kudinya na Benta? Brolin amesema?
Okay. Brorin nani MC Chris kudinya Hannah Benta. Hiyo story mi pia tu nilisikianga hapa tu kwa mtandao about Chris kudinya Hannah Benta, but mimi Chris ye mwenyewe ye kusema ye usema Hannah Benta ni sister yake. Hivyo mi hiyo kudinyana I don't know, but ni story tu ziko hapa mtandaoni. I think kila mtu amesikia.
And what type of a conversation could Brolin be having with Minwoi to discuss MC Chris?
Because unaona hiyo conversation ya Minwoi na Brorin,
Mamu, siku yenye niliuliza Chris about Hannah Benta aliniambia aje? Aliniambia do not even touch what.
My sister, my friend, kitu kama hiyo alikuambia hivyo.
2 weeks later after aligundua kuliendaje kwa matanga ya Otuoma akuongelesha Hannah Benta for weeks until juzi kwa live ya Menace, si ndio?
Yeah.
Ama ni uongo?
Okay, ngoja. So Hannah Benta, mnasema Hannah Benta alijua MC Chris alidinya Rachel Otuoma. Ndio wakaacha kuongelea.
Walilewa kwa matanga wakaongelelea, walilewa wakaongelelea, na wakiwa kwa matanga nikauliza Sam akaniambia nisiwahi ongelelea Ana.
Hiyo information mi nalitoa kwingine. Hiyo ya yeah.
Yes, and then after nimemwambia akawacha kuongelea Hannah Benta, na hata jana tukiwa ama juzi jana ama juzi tukiwa kwa live ya Menace muliona hata yes, ndio hivyo. Lakini you know what, aende aendelee kumdinya washamba wawili wa Kikuyu wajinga waende watombane.
No, Minwoi, hold on. These are very serious allegations, okay? We can't just mention somebody's name if you're not sure. And nimeuliza pili wako, nilikuwa
They are true. Peter Mueni Collins, it's not an allegation. You want to be a lawyer? Well, let me give you law 101. Ita Mueni, suruali ya Hannah Benta ilipatikanaje kwa MC Chris kama si Mueni alikuwa hapo akisema she's not. Don't pull the law with me.
sitetei mtu tena mimi. Mimi kama Collins Omondi sitetei mtu.
Don't pull law with me.
Right? Tena.
Don't try it.
Tena. Ai.
Don't pull law with me.
Sasa sitetei mtu.
I am a very, very, actually, that is one of my favorite interests.
Liwe liwalo. Guys, liwe liwalo.
Ita Mueni. Mueni kuja useme.
Ah,
Hiyo
Mweni ni nani?
mimi sitetei mtu. Guys, sitetei mtu.
kitenge iko kwa Chris.
Nyinyi endeni muone. Guy.
Ah, ah, uliza mamu, wacha ni mute. Uliza mamu, endelea. Muulize everything atakwambia. Cause ako na proof. Muulize.
Guy. So you guys know a lot of things that TikTokers don't know and you are just quiet.
Ndio bwana niliwaambia TikTokers musinilete midomo zenu. Collins, I gave you permission and I told
Nani alipata suruali anapenda kwa MC Chris? Hold on, hold on.
Mueni.
Hold on. Mueni ni nani?
Oh, you don't know? Okay. Acha ni mute. Uliza mamu atakwambia.
Comment section, who is Mueni? Hey, Maito Kurotek. Who is Mueni?
Girlfriend ya MC Chris.